Baada ya kumwona Harmonize akiwa na Feza Kessy kwenye video yake ya Wote, watu wakadhani labda ni wapenzi, lakini si hivyo. Tukaja kumwona Feza, unajua yuko na Rayvanny. Unajua Harmonize alivyoonekana na Feza, hakutuonyesha mwanamke mwingine yoyote.
Na Rayvanny, Viva boy.
Mpaka pale tulipomwona Feza na Rayvanny, ndo tukaanza kumwona Harmonize anajihusisha Rwanda. Sijui hivi, sijui hivi.
Maana juzi kati kuna video ikatrend, yuko zake anashuka kwenye gari na mrembo fulani. Watu wakasema yo Konde Boy jeshi yuko na pisi kali.
He's in love.
Ehe, he's in love.
Lakini amekanusha taarifa hizo Mmakonde huyu, anasema kwamba msimuone tu na mwanamke, mnasema ni mwanamke wake. Mnajua alichokipitia nyinyi hapo sasa.
Hapo mimi nataka hapo, mnajua nilichokipitia nyinyi.
Hapo. Mnajua au mnasema tu?
Harmonize kapitia nini?
Na last time tumemwona ana furaha alikuwa na Kajala, tuambie amemfanya nini?
Alikuwa na Kajala, alipitia nini? Kwa sababu pia mahusiano yao yamezima kama taa. Vu.
Mimi sitaki, naogopa ujue Riki. Naogopa mimi mambo ya mahusiano naogopa.
Mahusiano yamezima kama taa.
Sijuzi tu hapo walikuwa wanaimbiana hadi nyimbo.
Ehe, lakini pia mnajua niliyoyapitia. Hiyo ndio statement unatakiwa kuichukua ya msingi sana, unajua.
Kwani amepitia nini? Amepitia nini huyu mtu?
Ndilo swali ambalo nataka nikuachie wewe hapo Sarafina ulifanyie kazi. Nini ambacho Harmonize kakipitia imesababisha penzi lake na Kajala kuzima kama taa na kila mtu kuendeleza na mambo yake? Harmonize hajarusha dongo kwa Kajala, Kajala hajarusha dongo kwa Harmonize.
Wala Kajala.
It's like wameachana peaceful. Inamaanisha kwamba kuna mmoja hapa ametenda makosa, anaogopa mwenzake atamlipua.
Lakini Money Zoom. Lakini according to stories ambazo nimekuwa nikizionaona mtandaoni since wameachana.
Wewe tena wewe. Sitaki hiyo kesi.
I don't know, hii ni yangu, nitaibeba mimi kwa sababu ni mimi ninayeongea. Sina uhakika nayo, lakini ni stories na mimi nasemaga Instagram don't lie. Yaani ukiona kitu kinazungumziwa sana Instagram, ujue kina namna fulani ya ukweli. Stories zinasema kwamba Kajala ndo aliachwa.
Aliachwa.
Yaani kwamba Mwamba alisema nenda mama.
Kuna kitu kilitokea. It means kwamba Kajala kwa kitu alifanya.
Ina maana kuna kitu alichokifanya. Sasa ukija kuconnect dots na hiki anachokiandika Harmonize leo hii, it means kuna tukio tu alipigwa. Yaani kuna tukio tu fulani la kikubwa ambalo hutakiwi kusema, ukisema utachekwa.
Alipigwa hiyo tukio. Nataka niangalie.
Kuna wimbo mmoja wa Rich Mavoko anasema kuchapiwa ni siri ya ndani.
Na siri umenichapia mtu wangu.
Haya maneno alisema wazee wa zamani.
Umenichapia mtu wangu ni siri. Siri kitu gani?
Hiyo ni siri ya ndani. Mzee wangu, unajua kwa nini wanasema hivyo?
Aha.
Yaani wewe unatoka unaenda kuambia wanaume wenzio eti mke wangu kachiti. Umemnyima nini? Amekosa nini kwako?
Sasa kupitia Insta story leo Harmonize ameandika wasikuone na kidemu tu. Hivi mnajua niliyoyapitia? Afu akaweka emoji. Moni zoom.
Like, yani anasubiri mumjibu.
Ajisemea Sarafina, Moni zoom. Moni zoom. Moni zoom. Ameandika wasikuone na kidemu tu. Afu emoji. Afu baadaye hivi mnajua niliyoyapitia?
Mwamba kama anawaangalia, yani nyewe mnajua mimi ninachokipitia kwanza. Maana ulioyapitia
Niliyoyapitia sio ninacho, nilichokipitia.
bado anakipitia, ndo maana haja move on huyo.
Anaendelea. Don't worry, soon nitapata na mutamjua.
Oh, Mnyarwanda.
I love love. Upendo una nafasi kubwa sana kwenye kichwa changu. Ndio maana napenda watu kuliko hela.
Napenda watu kuliko pesa.
Ndio maana alitoa milioni 600.
Inshallah, I'm taking my time.
Naendelea, tafadhali, sijamaliza.
Hajamaliza.
Unaweza hisi mjinga fulani for now, I'm single. Afu emoji za kulia na mateso juu ya kula vitunguu.
Fine.
Afu akamalizia kwa kuandika I just wanna take my time, inshallah. Mungu anakumbuka kwenye matatizo tu.
Inshallah. Inshallah.
Mungu anakumbuka kwenye matatizo tu. Alikupa nafasi.
No, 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 no.
Mungu alikupa nafasi ya kukaa na mwanamke kwa zaidi ya miezi 6, akawa anakupenda, unampenda, mnapendana, mkufunga ndoa.
No, no, don't do that, Ricky.
Wewe usitaki kutufanyia hivyo. Unasema inshallah nini? Wewe Harmonize tutanie sisi.
Okay, don't do that kwa sababu huwezi ukajua nani amekosea.
Ah, hujanielewa?
Huh?
Namaanisha hivi. Yaani Harmonize hapa Anaomba Mungu apate mtu mwingine.
Ah!
Na vipi? Mungu alikupa nafasi ukakaa na mwanamke zaidi ya miezi 6 kwenye mahusiano, kwenye mapenzi mazuri, mna enjoy na uchumba juu, amkuvuka stage ya kuingia kwenye ndoa.
Kwenye uchumba.
Mungu huyo anamtaka tena wewe akusaidie kutafuta tena mtu mwingine uwe naye umalizane naye bila kufunga ndoa. Wewe Konde Boy, kwa nini unatufanyia hivyo sisi?
Kuna meme sijui ni meme ile, sijui ni nini, ila niliona watu wameandika mtandaoni.
Hivi ni meme mimi.
Meme. Memes. Memes. Come on, Ricky. Sikia sasa nachotaka kusema.
Kila mtu abaki na la kwake. Mimi ni meme.
Mimi ni memes.
Mimi ni meme.
Mimi ni memes.
Haya memes, sawa memes.
Sasa hii meme inasema, sijui kama ni meme lakini niliona tu wameandika kwamba yani Mungu aache kuhudumia watu ambao wako hospitali kule wamezidiwa, aje akutibie wewe na mapenzi. Tena anasa, maana wanafanya zinao.
Na mapenzi sio ana. Mapenzi bana.
We kidini dini ukienda?
Mapenzi bana.
Ukienda kidini dini?
Sasa si mnakuwa wachumba kama mjafanya chochote. Mnaweza mkawa wapenzi nyinyi.
Wachumba gani?
Kosa ni pale ambapo mnaamua kushiriki vitu ambavyo Mungu avikataza kushiriki kabla.
Kwa hiyo Harmonize na Kajala walikuwa washiriki.
Walikuwa hawafanyi mimi.
We.
Walikuwa hawafanyi chochote.
Wewe umejuaje?
Nakwambia chukua hii.
Umejuaje?
Usiwashtaki watu ambao hawajiweza kuta walikuwa tu washikaji wanakaa pamoja, wanapendana, walikuwa wanajitunza.
I don't know. Hiyo nayo nzito. Hadi Mo kacheka.
Unaweza kuta alikuwa anajitunza bana.
Labda kweli lakini
Kwa hiyo usiwajaji kwamba eti wao eti walikuwa wanazini, walikuwa wanafanya, sio kweli, mimi nakataa. Ndio maana hata vitabu vinasema hivi, usiseme kama umemfumania mtu kama fulani anatembea na fulani, mke wangu atembea na fulani, mpaka umkute kitandani wanafanya tendo husika, umewakuta ndani. What if walikuwa wanapiga story?
nikiunanichekesha. Are you serious unawatetea? Okay.
Kwa msimseme vibaya Konde Boy wa watu. Inawezekana alikuwa anajitunza na Kajala, ila Kajala akajitunza na yeye kajitunza, amefika stage ameona kwamba hawafai kuwa pamoja.
Mnajua niliyoyapitia.
Mnajua niliyoyapitia ni manini?
Nilijitunza.
Nilijitunza.
Lakini nilionekana mjinga. Okay, Mr. Kio story tena.
Yeah.
Kwa amepitia nini mjomba? Mjomba Njuma.
Ndio swali ambalo nataka tujiulize.
Uncle Rajab.
Sasa kama Harmonize kapitia haya aliyosema, kama kapitia magumu, sisi hapa cha leo nakuaje? Sisi alijojo be. Ana range, kanua range mbili, Kajala 1, Kajala 2.
Range. Alright, down. Na bado anayo ile mpya alonunua ya kwake.
Mtoto gym, yeye kwake. Mtoto ile imenunuliwa baada ya Kajala kuondoka. Mtoto gym, ana V8, ana open roof, anakaa kwenye nyumba nzuri, amepata outing zile za nje ya nchi.
Ndio. I'm trying to say ana pesa. Ana swimming pool.
Zanzibar wapi kote ameenda kulisha twiga kule, kaenda kote. Mambo yamefika mwisho. Mimi na wewe hapa cha leo alijojo be.
Sema kwa nini eti alijojombe.
Inakuwaje?
Sema kwa nini amenunua perfume nyingi?
Baba harufu inamchanganya, anaikumbuka. Bwana Konde bwana, samee bwana, mimi ndugu yako bwana, ndugu yako kabisa wa damu, lakini kwa hapa kidogo niache. Unaweza kuta mwamba nini? Kuna unajua unaweza kana perfume fulani ukisikia unamkumbuka bebe. Kwa hiyo unaamua sasa ujitengenezee mazingira fulani. Ehe.
Unajua utakuja kulipuka kama kipulizia zile zote. Ai, hilo bomu ndugu yangu.
Akipita kwenye moto.
Aya. Makonde nini?
Anasema vizuri, unajua sometimes kukariri mtu sio yani mtu kukariri.
Sema uliona na kabati la Kajala kama
Na wale kama
wanaingiliana fulani.
ni watu fulani hivi wa perpendicular, wa perpendicular.
Unajua mtu mkisha kuwa karibu hivi, mnakuwa wewe una adapt vitu vya huyu na huyu ana adapt vya kwako.
Tutalizungumzia hili wakati mwingine. Kajala kaweka vitu vingi sana kwa Harmonize, kamfundisha, kambadilisha.
Sema kamfanya awe msafi.
Mfano sasa tumia lugha gani?
Yaani kamfanya awe gentleman. I'm sorry but I'm trying to say gentleman.
Yani amekuwa more smart, yani sio ile kisela, yani Harmonize anachomekea zake nini hizo kodi fulani Kajala kazileta.
Unajua kodi unazokula siku hizi sale sale na zake.
Lakini pia mimi sasa ni umri kidogo, umri wangu na support hili. Lakini pia swala zima la mazoezi, Harmonize alikuwa na mwili fulani hivi kama mwana hip hop, lakini sasa hivi ana mwili
We Ricky wewe.
alikuwa na mwili fulani kama Rick Ross zamani.
Shauri lako.
Sasa hivi Harmonize ana mwili fulani. Yaani yeye mwenyewe kwanza sasa hivi ukimwangalia Harmonize ana enjoy mwili wake. Yaani ana enjoy kuwa na ule mwili.
Kuna kipindi niliona amekaa kama sijui siku 2-3 hajaenda gym. Hiyo siku aloenda, baba tulikoma huko Insta story na ngoma yake hiyo moja.
Inaitwa Till I Die.
Till I Die.
Ya Conboi.
Yo, bana, tumwachie Harmonize aliyoyapitia, hatuyajui, pengine kuna siku atakuja kuyasema. Mimi naitwa Ricky, nilikuwa na Sarafina Jerry and this is E Trending ya Rick Media. Behind the camera naitwa Monsul. Bye bye.